Mwezi wa saba. Lakini huu mwezi wa saba vile vile una nguvu kwenye siku ya sita. Leo tarehe ngapi? Tarehe 7. Ukiwauliza watu siku ya jana kumetokea nini madhara, nikisema niulize watu waliopigiwa simu kwamba ndugu zetu wamepata madhara, ndugu zetu wamepata ajali, ndugu zetu, marafiki zetu na nini na nini, mwezi huu wa sita tarehe ya jana, ukiwauliza watakwambia na mimi nimepigiwa simu baba, na mimi nimepigiwa, kuna sehemu kuna tatizo, kuna tatizo, kuna tatizo. Tarehe ya jana. Lakini tarehe ya leo shetani hawezi kufanya nini? Kukurupuka. Atajifunika tu kwenye mwezi kukuwinda. Kwa sababu leo kwanza tarehe anajua shetani tuko tunaomba na tunamtukuza Mungu. Lakini ukifuatilia sana, wengine huwa wanapata ajali mwezi wa sita wakitoka kanisani. Kutoka kanisani unashangaa bajaji na bodaboda inambeba mtu. Mwezi wa sita sio mzuri kwako na sio mzuri kwangu. Ni mahali ambapo shetani huwa ananyemelea kama mamba, kwamba hawa watu kama hawajui huu mwezi tarehe ya sita ni ya kwangu ya kupiga, anabonyea, ndio unajipeleka boom. Unashangaa kwa kupiga kitu puu, anakudumbukiza kwenye maji, alafu anakuvuta, anakuzamisha. Kwa hiyo mwezi wa sita sio mwezi mzuri. Umeona, kabla sijainua watu wachache kwa ajili ya kuwabariki, nikueleze mwezi wa sita huu sio mwezi salama kwetu. Lakini pia wiki ya sita sio wiki salama kwetu. Lakini pia mwaka wa sita sio mwaka wa salama kwetu. Haya mambo ni mambo ya kuzingatia. Tarehe 6, mwezi wa sita, wiki ya sita, mwaka wa sita. Haya mambo ukiona namba 66 hakikisha unakamata mwaka mzima. Ukiona ni mwaka wa sita 2020, sio? Ukiona imefika 2020 na ngapi? Na sita, kamata mwaka nini? Mzima mzima. Ili ikifika siku ya sita tu unajua unapiga. Mwezi wa sita tu unajua unapiga. Yaani shetani utakuwa umekuwa mjanja kuliko na hawezi kukupata. Hawezi kukupata. Na mnakwenda team team. Mnakwenda team team. Unaombea waangalizi, unaombea wachungaji, unaombea wazee wa kanisa, unamwombea na baba, unaombea na uongozi wote, unaombea na familia yote ya ufunuo na nini. Yaani moyo wako unaonekana umekuwa connected na wenzako. Unaombea nchi yako, unaombea viongozi wako wa nchi. Mwezi wa sita sio mwema. Mwezi wa sita huu kwa watu wanaofanya kampeni ya kisirisiri utasikia wanakuwa wanadakwa na wameshaanza kudakwa. Huu mwezi wa sita sio mwema kwa wanasiasa. Ukiwa na mtu wa siasa mwambie hakikisha hata kama unaongea na watu tarehe 6, siku ya sita, uwe makini. Yaani uwe makini ukiwa katika hesabu za Mungu. Shetani huwa anawafunga watu kwenye eneo la hesabu. Mwezi wa siku ya sita, yaani tarehe 6, mwezi wa sita, mwaka wa sita. Vitu vingapi? Tuanze tarehe 6, mwezi wa sita, mwaka wa sita. Mwaka wa ngapi? Namba ngapi hizo? 3. Hizo ni za hatari. Hizo ni za hatari hizo. Ni alama isiyofaa. 666. Tarehe 6, mwezi wa sita, mwaka wa sita. Hizi 666 sio alama nyeti. Nimekufungulia macho yako ili uweze kuona. Lakini pia leo nataka niweke macho ndani ya macho. Una macho lakini Mungu ainue macho ya kuwa unaona adui kabla hajakufikia. Yaani ni macho ndani ya macho. Ndio maana Biblia imeandikwa wale wenye uhai wanne walikuwa na upanga ukatao kuwili, mbele na nyuma. Yaani una haya alafu unakuja na ya kiroho. Unakuwa na macho mangapi? Manne. Alafu unakuwa na miguu ndani ya nini? Ndani ya miguu. Yaani huu mguu unakuwa ni uwezo wa kukanyaga nge, lakini kuna mguu mwingine ndani yake una uwezo wa kukanyaga nyoka na wachawi. Unainua mguu ndani ya mguu wako, katikati ya mguu. Alafu unakuwa na mkono ndani ya nini? Ya mkono.
Mkono hauwezi kumshika mchawi, lakini unakwepa mkono ukimwona anapitizwa unamwambia kwa njoo hapa, unapita hapa. Ukimtupa anatupwa baharini huko. Mkono wa kiroho ukirushwa anakwenda kudumbukia baharini, hauwezi kumsikia tena. Na huo mkono ukishika fedha huwa haiondoki. Na macho huwa yanaona njia. Unakuwa na macho ndani ya macho. Unakuwa na mkono ndani ya mkono. Unakuwa na mguu ndani ya mguu. Alafu unakuwa na kinywa ndani ya kinywa.
GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Na piga simu nambari 0677 066551.